Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwamba hela ya kujenga shule ya msingi Kinondo imeshatoka na imeingia kwenye akaunti yule pale.
Mwenyekiti yuko wapi?
Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa mkoa Albert Chalamila amekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya wakazi wa maeneo ya kata ya Mabwepande na kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo juu ya suala zima la migogoro ya ardhi, sekta ya afya pamoja na maendeleo mazima katika upande wa nishati.
Nitabainisha vizuri kwamba ulikuwa ni unyang'anyi au sio unyang'anyi. Mmenielewa ndugu zanguni? Mimi mara nyingi nikisha kuwa na hasira ya juu sana kwenye mambo, huwa napenda niwe nimekwishajiridhisha kuhusiana na ninalosema. Mmenielewa ndugu zanguni? Ngoja kwanza tujiridhishe, lakini nataka niwathibitishie hadi pale huku kwa wataalamu wa ardhi huku. Kuna mtu mwingine juzi juzi hapa, hata siku 5, 7, 8 nyingi, alikuwa anafuatilia afya ya mgonjwa fulani, sitamtaja. Alipogundua amefariki, alienda pale ardhi kutaka kuwadanganya vijana pale ardhi ili wabandike mikataba ya uongo kwenye hati, kwenye jalada lake, kuonekana kwamba marehemu aliuza eneo. Tuna watu wamekuwa ni wanyama tu kwenye taifa hili, na ndio maana mimi huwa nikikaa na afande Mlilo yule polisi ananifahamu, huwa anakuwa na hasira ya juu sana kwamba askari hawa lazima wafanye kazi yao vizuri kabisa kwa watu wanaoonea watu kama hawa. Na huwa nachukia sana nikigundua kuna mtu ameamua kwenda kuchukua rushwa ili haki ya maskini huyu inyang'anywe. Sasa ona leo mama huyu anatoa machozi. Hata ungekuwa na ardhi na mahela ya namna gani, machozi haya ni laana kubwa kwenye ulimwengu wa sasa. Kwa hata watumishi wangu huku huwa nawaeleza sana mambo haya. Wakati fulani wengine wao wanaweza kuniona akasema huyu bwana Chalamila ni mshamba, hataki hela. Siwezi kula hela zenye machozi hizi hata siku moja, kwa sababu hata siwezi kuwa na hiyo amani. Mimi na watoto wangu tumejenga nyumba tuliodhulumu baada ya mtu kufariki. Je, watoto wangu kesho baada ya mimi kufa wataishije? Wataenjoy wako kwenye gorofa sawa, lakini ni gorofa lenye machozi ya watu ambayo wewe kama kiongozi ulipaswa kuwa mwema kwa Watanzania wenzio na sio kuwa mwizi na mlaghai. Watu wa namna hiyo tunao. Anakuja hospitali kukuangalia wewe na kukupa pole, ukidhani ni ndugu huyu. Kimoyomoyo na mikataba amefoji kwamba siku akisikia uko kwenye jeneza, muda huo huo anatangaza lile eneo ni la kwake, na anakupeleka mpaka mahakamani akijua huna hela za kuendea mahakamani. Mkisikia watu wa namna hiyo, mtukabidhi sisi ndugu zangu, ili tudili nao watu hao. Tutadili nao kwa lugha ya kawaida, kwa lugha nyepesi nyepesi, kwa lugha ngumu tutaweka nukta, kwa sababu mwanadamu naye lazima awe na kipimo na kiasi cha kuzungumza. Kwa hili mkuu wa wilaya lianze kwa haraka sana. Najua kesho hatupo kwako, hili lianze kwa haraka sana. Tusaidie kina mama hawa. Tutajua mwishoni kwamba je, mama anachokisema ni kweli au anauelewa mdogo kuhusu swala hilo, sheria na taratibu zake kwa ujumla. Kuna mambo mengi sana kwenye taifa letu, baadhi ya watu wachache wanaharibu taswira taifa hili.
Kwamba hela ya kujenga shule ya msingi Kinondo imeshatoka na imeingia kwenye akaunti yule pale.
Mwenyekiti yuko wapi? Haya.
Sasa shida yetu kubwa ni eneo la kujenga hiyo shule.
Lilitengwa eneo la kujenga shule, lakini limeonekana ni eneo dogo sana, liko pale juu.
Lina ukubwa gani ile eneo huwezi kujua.
Siwezi kujua, atalijibia mheshimiwa wangu. Lakini NSSF walipokuja kuvunja pale, baada ya kupima pima viwanja, ilisemekana, ingawa sina uhakika, atanipa uhakika pale mheshimiwa, kwamba limetengwa eneo la shule. Na sisi tukijaribu kufuatilia na mheshimiwa wangu hapa ili wananchi wetu wapate shule, watoto wetu wanateseka, wengine wanatoka kule ng'ambo, mheshimiwa, nyumba unaziona zile, wanaenda kusoma kule ulikotoka kuangalia hospitali, kuna shule iko kule mbele. Kwa hiyo wanapata shida sana, muda mwingine mabonde yanajaa maji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama pale NSSF kuna eneo utusaidie, kama bado lina mgogoro, lakini shule iendelee kujengwa, wakiendelea kutatua mgogoro wao huo. Ila cha msingi tunaomba shule iendelee, utoe tamko lako moja tu, shule iendelee, watoto wetu kidogo wanusurike.